Wewe Mwenyezi Mungu haukosi kuitika.
Amen.
Kama vile kuwa mlima Sayuni umesimama na familia hizi nasisimamisha.
Amen.
Ndio hakika ni ukweli kuwa Osoro mahali aliko anateseka, lakini lazima wazazi wakubali, ndio mambo haya yakuwe wazi, kwa sababu haujaniweka katika dunia hii kutesa mtu, bali umeniweka ili niweze kuleta haki.
Amen. Amen.
Mchana huu naomba haki, kama vile Mungu umeniruhusu, umenikubalia. Wengi waliosimama na imani ya fimbo ya Musa wamepona.
Amen.
Wengi waliosimama na fimbo hii ya Musa wameona haki zao.
Amen.
Wengi ambao walikuwa wazai leo hii wanaitwa mama.
Amen.
Wengi ambao mashamba yao ilichukuliwa, mashamba yao imerudi. Wengi ambao nyumba zao ziliharibiwa, leo hii nyumba zimesimama. Na yoyote ambaye anayenitazama kwa mchana huu, anapochukua mkono wake kugusa dunia, wacha utukufu wa Mwenyezi Mungu uonekane mbele yake.
Amen. Amen. Amen.
Atakaponitafuta, wacha usaidizi wake ukaweze kuonekana.
Amen.
Imani hii najua si kazi rahisi. Najua kumtolea Mwenyezi Mungu si kazi rahisi, lakini kwa utukufu na utukufu ambao unaosimama, kwa sababu hakuna kitu ambayo inakuja kwa njia rahisi.
Amen. Amen.
Kwa sababu hata mtoto anaposaliwa lazima mama anasikia maumivu.
Amen.
Yoyote ambaye anayenitazama mchana wa leo ama wakati huu ama hizi nyakati, Mungu mkuu najua ako na maumivu, najua ako na uchungu. Mungu simama pamoja naye. Atakaponitafuta, wacha Mungu akapate msaada wake.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton Thee PL, and guys, thank you once again kwa ile support mnazidi kutupea pale YouTube. Najua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi pale bana, hatungekuwa tumefika mahali ambapo tumefika. For that reason tunasema msubscribe tufike 200,000 subscribers, alafu nilikuwa fresh tena zaidi. So guys, mumeona siku mbili tatu hatujakuwa kwenye kazi ya kupost. Sababu gani? Tulikuwa tumeenda sherehe kidogo kwa kina familia ya Naomi, sababu najua alipata nguvu zake za miguu na akaanza kutembea. Leo hii niko na one and only Dr. Ondigo. Daktari, uko salama?
Yes, salama sana kijana.
Njoo hapa kidogo, njoo hapa kidogo. Hongera kwa kazi nzuri.
Nashukuru.
Watu walishtuka, walikuwa nasema Naomi hawezi tembea.
Unajua siku zote Mui huwa mwema. Pili, wanayemtumainia Mwenyezi Mungu siku zote ni kama mlima Sayuni ambao hautingiziki, kwa sababu najua ule mlima kuna utukufu pale. Na pia fimbo hii ya Musa ambao ina urekesho, ina utaratibu, haki ambao iliyofanyika katika zile henzi, haki hiyo imesimama katika fimbo hii ya Musa. Pili, nataka kueleza kuwa niseme kuwa ile imani ya Abraham ndio imani ambao inaotembea na fimbo ya Musa. Utaratibu wa kufanya kazi, akafanya kazi siku ya kwanza hadi siku ya sita, siku ya saba akapumzika, akaangalia kazi zote alizofanya, akafurahi. Ndiyo imani ya Dr. Ondigo ambayo imeweza kuinua familia, imeponya familia. Na leo hii vile tunaongea hivi, kuna watu ambao wako US wameona utukufu wa fimbo ya Musa. Kuna watu ambao wako Australia wameona utukufu wa fimbo ya Musa. Kuna watu wako hapa Kenya wamepona kwa sababu ya fimbo ya Musa. Na hata kama wewe mwenyewe mahali huko, niseme tu kuwa chukua imani, angalia ile kazi fimbo ya Musa imefanya, fuatilia na ukweli haki yako itafanyika. Na kujisifu, sitaki nisijisifu, wacha niseme kuwa utukufu urudi kwa Mwenyezi Mungu.
Right, so mpenzi mtazamaji, Amen.
Ndio.
So mpenzi mtazamaji, vile ambavyo unaona sisi hapa tunasema ni kazi tu. Ndo yule mama Naomi walikuwa na Dr. Ondigo hapa, sijui walikuwa na longa nini, ila niambiwe daktari, naona kuna mageni.
Niko na Mama Naomi. Mama Naomi, karibia kidogo watu wakuone.
She's very energetic right now, like ako na nguvu.
Huyu ni yule mama ambaye alikuwa kitandani. Hospitali alikuwa
Wacha nimwekee sauti. Nataka leo atueleze situation yake ilikuwaje na sasa hivi yupoje.
hospitali ilikuwa imeng'ang'ana sana, lakini kwa sababu ya utukufu wa fimbo ya Musa, Mama Naomi ndio huyu.
Ukweli.
Unaangalia hata watu hawezi amini kuwa yeye ndiye amezaa Naomi. Unajua hadi leo hii watu wanastuka, wanauliza, hebu wahakikishie kuwa wewe ndio mama Naomi na Naomi ako na dadake ako shuleni, wahakikishie, kwa sababu nikisema mimi watafikiria labda naongeza chumvi kwa ile mboga tayari ishapikwa.
Ukweli. Ukweli.
Waelezee.
Watazamaji, mimi ndio Mama Naomi, na kama mnavyoniona nimesimama, natembea, niko ubuheri wa afya kabisa, nasikia niko na nguvu zingine. Mimi ndio Mama Naomi na niko na msichana mwingine ako shuleni na baba Naomi pia ako, tumepona wote, nyumba mzima. Naomi amesimama kupitia Daktari Odinga, kupitia fimbo ya Musa, tumeona makuu. Nyumba yangu tumesimama, tunashukuru Mungu kwa yote.
Labda niingilie kati niseme kuwa utukufu wa Mwenyezi Mungu uko ndani yao, kwa sababu kulikuwa na matumaini ya mtoto wa tatu, na anawahakikishia kuwa si ajabu hivi karibuni kutakuwa na good news.
Kabisa. Atapatikana. Ukweli
Amen.
Kwa sababu kile Mungu anachofanya binadamu hawezi zuia, na kile ambacho kimekubaliwa katika ardhi mbinguni pia kimekubaliwa.
kabisa. Hawezi.
Kama vile leo hii nasimamisha nyumba yako, nasimamisha nyumba ya Brighton na hata ya director nimeisimamisha kwa uwezo wa utukufu wa fimbo ya Musa.
Kabisa. Kabisa. Amen. Amen. Amen.
Na hata wewe mwenye unanitazama kwa ile imani, chukua imani. Imani hii wengi wameuliza, labda nifungue watu macho kidogo niwaeleze kuwa hakuna kitu kinapatikana kwa njia ya rahisi.
Hakuna.
Na siku zote ukiona ile kitu ambayo unapata kwa njia ya rahisi, jiulize hiyo kitu umekipata vipi. Mambo mazuri yanataka kujitolea na yanataka ustrain na yanataka ujinyime.
Ukweli.
Kama vile Abraham alijinyima ndio akawa nini? Akakuwa baba wa imani.
Kabisa.
Hiyo ndio kitu ambao naweza ambia watu. Kwa hivyo siku zote if you have got two choices, go for the hard one. Kama uko na njia mbili ambazo unataka kuzitendea kazi, zile njia Bwana Brighton, siangalie njia ya kwanza inakueleza nini, ya pili inakueleza nini. Angalia ile njia ambayo unaona ni ngumu, go for that. Kwa sababu ya nini? Hii njia rahisi, wengi tumeenda kwa hiyo njia.
Ukweli.
Sasa kule tutajaa sana na hatutafaidika. Lakini hii njia ngumu, hawa ambao tumeenda kwa njia ngumu, tutakuwa wachache, itakuwa ngumu, lakini the end of the day tutafaidika. Na hiyo njia ngumu ndio niliambia Naomi afanye nini?
Kabisa.
Aifuate. Ndio sababu leo hii umesimama hapa, utukufu wa Mwenyezi Mungu unamrudia Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Unaonekana kabisa.
Amen, amen. So daktari, asante kwa kazi nzuri. Nakumbuka siku ambayo tulienda kwa kina Naomi. Mama Naomi alikuwa mkonde sana. Sasa hivi naona anakula vizuri,
So weak.
Kabisa.
amekuwa mnene. Umepona lakini?
Niko mzima kabisa.
Ulienda hospitali ukapimwa?
Nimeenda mpaka check up, niko mzima.
Zile pressure hakuna.
Haiko, iko normal kabisa.
Sio mimi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kupitia fimbo ya Musa.
Fimbo ya Musa iliyomeza tunyoka twa Farao.
Kabisa.
Unajua kuna baraka zingine ambazo zinaitwa baraka za kudandia, na wengi wamependa zile baraka za kudandia. Baraka za kudandia sio baraka.
Kabisa.
Soea baraka ambao unatoa jasho. Sijui kama naeleweka hapo hivi.
Naelewa.
Kwa sababu leo hii unapoenda shambani kuna kulima, kuna kutafuta shamba. Ukisha tafuta shamba kuna kuilima, kuitengeneza.
Ukweli.
Ukishamaliza kuna kutafuta mbegu, kuna kutafuta mbolea, ili ufanye nini? Ili upate mazao.
Kabisa.
Sasa pia naeleza watu pale nje kuwa wacha kupenda vitu vya bwerere, vitu vya rahisi.
Kabisa.
Vitu vizuri vinataka utoe jasho, vinataka ujitolee. Namaanisha nini? Namaanisha kuwa mtu wa kutoa sadaka ambao inamguza Mwenyezi Mungu.
Kabisa kabisa.
Nikisema kuwa 70 mara 7 ninamaanisha nini? Mtu anapokusamea namaanisha kuwa we endelea kumsamea.
Kumsamehe, usichoke.
Anapokukosea endelea kumsamea. Aya pili nasema nini? Katika utukufu wa Mwenyezi Mungu kuna siri ambao tumefichwa. Na hii siri kwa wale watu ambao ni wa dunia ni upumbafu, lakini kwa watu ambao wanaomfuata Mwenyezi Mungu ni ufahamu.
Kabisa. Kweli.
Sasa wewe nikisema kuwa Toa ile kitu ambao itamkaribia Mwenyezi Mungu. Ninamaanisha kuwa toa usikie uchungu ndio Mungu akuone. Kama vile yule mama mjane alimtolea Mwenyezi Mungu na Yesu akamuona, akaambia, akawaita, akawaambia, mnaona huyu mama mjane? Huyu ndiye ametoa kulingana na kile kipato chake. Namaanisha hivi kwa ufupi, saka ambao unaomtolea Mwenyezi Mungu ni thibitisho kuwa wewe unamkaribia Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu unaona Cain and Abel, ni nani alisikizwa? Sijui kama huwa tunasoma Biblia, kwa sababu kunaye yule mmoja ambaye alikuwa anatoa mazao na kuna mmoja alikuwa anatoa, akatoa kondoo. Sasa yule wa kondoo, utukufu ama ufahamu wa Mwenyezi Mungu ulimfikia zaidi, hadi huyu mmoja akasikia wivu akamuua. Akaua ndugu yake. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu sadaka yake ilifanywa nini? Ilisikizwa pale. Ndio sababu tukaona pale kwa Biblia inatuambia kuwa akamuita akamuuliza, ni kwa nini damu ya ndugu yako inanililia? Naye akamjibu, kwa sababu hakukuwa anajua, akamjibu akamweleza damu gani? Kwa sababu hakuwa anajua kuwa kile ambacho tunafanya kwa siri kwa Mwenyezi Mungu si siri. Na pia ukitaka utukufu wa Mwenyezi Mungu kufikie, kile huu mkono unachofanya, huu mkono usijue.
Usijue.
Namaanisha nini? Kama mko kwa familia watu watatu, ukienda kumtolea, usikubali mzee ajue ni nini unaenda kutoa. Wewe toa ukijua kuwa unajitolea.
Ukweli.
Na hiyo ndio kitu inasumbua watu siku hizi pale nje. Ukimwambia kuwa mkaribie Mwenyezi Mungu, mtolee, anasikia uchungu lakini anataka mafanikio. Wacha nikuhakikishie kuwa Bwana Brighton, hakuna mafanikio kama huwezi toa jasho.
Ukweli.
Keti. Sijui kama hapo nimechanganya watu ama namna gani.
Habari ya leo.
Oh, familia ya Osoro nimewaona.
Salama. Siko salama. Karibuni sana.
Wacha utukufu wa Bwana usimame na nyinyi. Ijapokuwa sijajua mbona leo naona ni kama kuna mambo mazuri katikati yenu.
Naomba msonge hapa mbele sababu daktari kidogo tafadhali, sababu ya jua. Naomba niwapange upya tena. Kidogo mami. Hapa naona kuna jua kidogo. Daktari njoo hapa. Iko sawa. Pia naweza keti hapa kidogo sababu ya jua.
Mkaribiane kwa sababu ya sauti, ili msikike pande hiyo vizuri.
Baba Osoro njoo hii sehemu nyingine. Huyu ataketi hapa sababu kazi kubwa inafanyika hapo sehemu nyingine.
Baba Osoro na msichana wako, ningeomba mikono yenu kwa imani iguze dunia. Mkono yako iguze hapa na yako iguze hapa. Kuna kitu nataka kuangalia, kufanya. Mzee na wewe gusa chini. Mama na wewe gusa chini. Nataka kufanya tendo la imani, kwa sababu sisi wote tunatoka katika ardhi. Nataka tuchukue fahamu zetu kuwa hii ardhi ikitukubalia na kule juu tumekubaliwa.
Ukweli.
Kwa utukufu wa fimbo ya Musa, mchana huu kwenye mwangaza ninaweka mambo wazi. Yote yaliyofichwa kwa giza ninafungua.
Amen.
Kama vile fimbo ya Musa imenionyesha kuwa kuna utukufu kwa siku ya leo.
Amen.
Kuna mambo mazuri yanaenda kufanyika katika uwanja huu. Na baraka hizi kutumia fimbo hii ya Musa inapounganisha hizi familia mbili.
Amen.
Ijapokuwa kuna mambo mengi yalitendeka katika familia hizi, lakini kwa sababu ya utukufu na neema, wacha haki ya kila mtu imrudie.
Amen.
Wacha utukufu urudi kwa wenye utukufu.
Amen.
Na akuitae siku zote wewe Mwenyezi Mungu haukosi kuitika.
Amen.
Kama vile kuwa mlima Sayuni umesimama na familia hizi nasisimamisha.
Amen.
Ndio hakika ni ukweli kuwa Osoro mahali aliko anateseka, lakini lazima wazazi wakubali Ndio mambo haya yakuwe wazi.
Amen.
Kwa sababu haujaniweka katika dunia hii kutesa mtu, bali umeniweka ili niweze kuleta haki.
Amen.
Mchana huu naomba haki. Kama vile Mungu umeniruhusu, umenikubalia. Wengi waliosimama na imani ya fimbo ya Musa wamepona.
Amen.
Wengi waliosimama na fimbo hii ya Musa wameona haki zao.
Amen.
Wengi ambao walikuwa wazai leo hii wanaitwa mama.
Amen.
Wengi ambao mashamba yao ilichukuliwa, mashamba yao imerudi. Wengi ambao nyumba zao ziliharibiwa, leo hii nyumba zimesimama. Na yoyote ambaye anayenitazama kwa mchana huu, anapochukua mkono wake kugusa dunia, wacha utukufu wa Mwenyezi Mungu uonekane mbele yake.
Amen.
Atakaponitafuta, wacha usaidizi wake ukaweze kuonekana.
Amen.
Imani hii najua si kazi rahisi. Najua kumtolea Mwenyezi Mungu si kazi rahisi, lakini kwa utukufu na utukufu ambao unaosimama, kwa sababu hakuna kitu ambayo inakuja kwa njia rahisi.
Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu hata mtoto anapozaliwa lazima mama anasikia maumivu.
Amen.
Yoyote ambaye anayenitazama mchana wa leo ama wakati huu ama hizi nyakati, Mungu mkuu najua ako na maumivu, najua ako na uchungu. Mungu simama pamoja naye. Atakaponitafuta, wacha Mungu akapate msaada wake. Yoyote ambaye ako Australia, all over the world, yoyote yule mtu ambaye ako Canada, yule ambaye ako Malaysia, Mungu mkuu, ninaitisha msaada, ninaitisha utukufu, ninaitisha moto ambao uwakao, ambao unaoleta fanaka kwa mioyo ya binadamu wanaoteseka. Katika nchi hii ya Kenya nimeisimamisha, katika Uganda, Tanzania, wherever, yoyote mahali ambapo mahali uliko, wacha msaada wako ukaonekane. Fimbo hii ni utukufu, na aliyesimama na fimbo hii hawezi teseka. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akafanya kazi siku ya kwanza hadi siku ya sita, siku ya saba akapumzika, akaangalia kazi alizofanya, akafurahi. Na mchana huu wacha familia hizi zikaweze kufurahi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini.
Amen.
Haya. Najua kuna mambo mazuri yamesikika kwa roho zenu.
Amen.
Naona mama amefurahi. Mzee, umesikia nini kwa roho?
Mimi nasikia roho yangu imefunguka.
Roho imefunguka.
Ndio.
Kwa hivyo leo nataka tufungue mambo, tuweke wazi.
Kabisa.
Na ndio sababu umeona nimewaunganisha wewe na dunia.
Ndio.
Ijapokuwa fimbo ya Musa imenionyesha Osoro anateseka mahali aliko.
Sana.
Sijui kama mimi ndio naongea uongo ama wacha mwanzo niwasikize, ijapokuwa vile nimeambia Mwenyezi Mungu hajaniweka katika ulimwengu huu niweze kutesa mtu. Sifurahii wakati mtu anapoteseka. Lakini wakati mwingine hata Yesu alisulubiwa msalabani ndio mimi na wewe tuweze kupata ule uokofu.
Kabisa.
Sijui kama tunaelewana hapo hivi.
Tunaelewana.
Sasa dada ya Osoro, fimbo ya Musa imenionyesha kuwa wewe na mzee marudiano ilienda ikakuwa sawa na mko sawa kama familia. Hiyo ni jambo la muhimu. Bwana mzee, Kwa kinywa chako mwenyewe nataka unieleze condition ya Osoro, ako vipi, ni nini inaendelea, ili tuone ni nini vile tutamsaidia.
Ndio.
Kabla haujatueleza ni kitu gani umetuitia hapa na mama ya Naomi, nielezee condition ama tuelezee condition ya Osoro iko vipi?
Kwa ukweli, kutoka siku ile ambao tulikuwa hapa, Osoro akaenda kipofu, mpaka hadi saa hii Osoro haoni tena, ako kwa hali mbaya kabisa. Anateseka mbaya sana, mtoto wangu anateseka mbaya sana. Nikikuambia mimi kama mzazi namna nasikia kwa roho yangu, kutoka siku hiyo mpaka hadi saa hii, nimeona kama sasa kwa duniani hii nimebaki mimi peke yangu. Sababu ndiyo mtoto wangu ya kiume peke yangu ambao niko nayo. Lakini sasa akifika kwa mahali kama hiyo, haoni, hafanyi kazi chochote, mimi ndio sasa naumia kama mzazi. Sababu mama yake hakuna, mimi ndio kila kitu chochote. Hata kama dada yake iko, lakini sasa Hali ambao yeye iko ndani saa hii sio mzuri. Hiyo ndio kwa nini nimewaita pamoja na mama ya Naomi, Osoro aweze kupata usaidizi. Mimi kama mzazi nimeamua kurudisha vitu za Naomi zote ambao anadai Osoro.
Kabla hatuja kuja kwa vitu, hii condition ya Osoro naona ni kama saa hii hatembei.
Hatembei hata saa hii namna tunaongea iko kwa malazi. Hatembei kabisa, hakuna kazi chochote ama nini, hata kuongea ni shida. Mtoto wangu anateseka. Kwa hivyo ndio mimi naomba usaidizi ama usamehe kutoka kwa mama ya Naomi na Naomi, mtoto wangu arudie tena kuona. Ndio.
Na labda ujue iende kawa kuna mtu pale nje ajui ni nini ilifanyika hadi Osoro akafikia pale, na labda Osoro kwa kinywa chake amekubaliana kuwa alichofanya kitendo kile cha kumwangusha yule dada kutoka kwa ile wheelchair, yeye amekubali kuwa alifanya makosa.
Ndio.
Unajua pia wakati mwingine tusijaribu kuangalia upande moja.
Ndio.
Ningeomba sana wakati ambapo tunapofanya maneno tuangalie upande zote mbili.
Ndio.
Leo hii ni kitu gani imesababisha huyu Osoro aongei, asimami, afanyi chochote? Ni nini ambayo ilichosababisha? Tunapoangalia upande huo, huwa tunapata haki ya huyu mtu, ndio tunaangalia kwa huu upande mwingine. Niseme kuwa mimi sijakataa kumrudisha Osoro arudi katika ile hali ambayo inayotakikana, lakini mwanzo nyinyi kama familia mmekubaliana kuwa kile Osoro alichofanya hakikukuwa kitendo kizuri. Unajua lazima tuangalie huo upande mwanzo, na tukiangalia ule upande pia inakuwa ni fundisho kwa wale watu ambao labda wako pale nje hawajui kuwa kuna ile kitu ambayo inasema kuwa unapoenda to one direction, kuna pia wakati itakuhitaji pia utarudi to another direction.
Ukweli.
Sijui kama tunaelewana hivyo, kuwa wakati ambapo ulikuwa umezoea kuenda upande moja, kuna siku itafika pia utahitaji huu upande. Namaanisha hivi, daraja iliyokufukisha ukafika ng'ambo ile, usiwe mwepesi wa kufunja ile daraja, kwa sababu kuna siku utahitaji nini? Utahitaji ile daraja. Sasa kile Osoro alichofanya pale, yeye aliona ashafuka ng'ambo ile, akaona hakuna siku atahitaji ng'ambo hii. Na hii ndio kitu ambao imeharibu watu wengi, kuwa wakati ambapo umeona umefika katika kiwango fulani, unaona hii daraja ambao uliotoka, unaona labda hautawahi tamani hiyo daraja ama hautawahi rudi kwa hiyo daraja. Na hii ni fundisho kwa watu wengine kuwa daraja zote ambazo umefuka ukawa katika daraja nyingine, kumbuka kuwa kuna wakati ulikuwa kwa hii daraja ndogo, na leo hii sasa umefuka kwa daraja kubwa, usidharau hii daraja ndogo. Hiyo ndio shida Osoro aliyofanya. Sasa ni elezea tu kwa ufupi kidogo kuwa kile Osoro alichofanya kilikuwa kitendo kizuri, ama wewe kama mzazi unaionelea vipi?
Kitu Osoro, vitendo, wacha tuseme vitendo Osoro alifanya sio vitendo mzuri. Mimi kama baba yake nimejua mtoto wangu alikosea. Alikosea Naomi sababu Naomi alimpenda na roho yake, akamsaidia, akamtoa nyumbani, akampeleka mpaka UK, akampatia kazi. Lakini mabadiliko ambayo alitokea Osoro kupata roho ingine mbaya ya kuchukia Naomi, hiyo Mi nafikiria ilitoka kwa mashetani. Tena
Kwa hivyo umekubaliana hiyo roho haikukuwa na Osoro, ilitoka kwa shetani.
Alitoka kwa mashetani, sababu tangu zamani mtoto wangu alikomea, mi namjua namna nilimulea, alikuwa hana roho hiyo. Hiyo roho lazima ilitoka kwa matumizi mbaya na kupata advice kutoka kwa watu mbaya.
Hawa watu unaozungumzia ni ule bibi yake alikuwa anaitwa nani? Alina.
Ndio.
Ndiye aliyempatia mawazo mbaya ama ni nani? Kwa sababu ukijaribu kuangalia katika hii sako ya Osoro kuna yule pasta, kuna Lina na nani mwingine? Si ni hao tu?
Hawa watu wawili, hawa watu wawili.
Ama? Sasa ndio waliofanya hiyo sako ya Osoro ikaharibika ama ni vipi?
Ndio. Sababu namna niligundua ule pasta alikuwa pasta mkora, sio pasta ya ukweli. Tena ye pia alikuwa na mpango zake ya kutumia hii Alina aweze kutumia Osoro wapate mpango zao kutoka kwa nani? Kwa Naomi.
Kutoka kwa huyu Naomi.
Sasa ukiangalia chain hiyo yote namna ilifanyika, hawa watu wawili ndio walipatia mtoto wangu wrong advice ambao amemfikisha kwa shida sasa ambao mtoto wangu hako ndani yake.
Kwa ufupi, labda nielezee watu pale nje kuwa condition ya Osoro is very worse. Kwa sababu vile ambavyo unavyozungumza, Osoro saa hii hatembei na Osoro haoni, na kuwastua zaidi haja zake zote anafanya akiwa pale pale. Kwa hivyo Osoro amerudi kuwa worse compared to Naomi. Kwa hivyo ile kitu ambayo naweza sema kuwa kile ambacho binadamu hupanda lazima atavuna.
Kweli.
Sasa ile sako imerudi, unaona imekuwa worse. Ilianza kwa macho, imerudi kwa mwili, imefunja mwili, imebidi Osoro haja zake zote anasienda pale pale. Very very painful. Ambapo nimetangulia kusema mimi kama daktari, Mungu hajanituma nikuje kutesa mtu. Lakini pia huwa tunasema haki ya mtu lazima ifanyike. Kwa hivyo si makosa yangu Osoro kuwa pale, na pia si makosa ya familia ya Naomi Osoro kuwa pale. Na pia naweza sema tu kwa wazi kuwa ni vizuri mkuki uwe mchungu kwa binadamu, lakini kwa nguruwe ni mtamu. Sijui kama hiyo huwa mnasema aje? Hiyo Kiswahili nimeiweka vizuri ama?
Iko sawa.
Kuwa mkuki kwa binadamu ni mchungu, lakini kwa nguruwe ni mtamu.
Yeah.
Sasa leo hii huu mkuki ulikuwa kwa Naomi, familia ya Osoro ilikuwa inasherekea.
Kabisa.
Ndio.
Na baini kuwa kuna mahali niliona ilibidi hata dada ya Osoro anamuita yule mama kilema. Ujue sasa tuweke mambo wazi.
Kabisa.
Unazungumzia nini kuhusu hiyo? Hilo jambo tu peke yake. Lengo la kumuita yule mama kilema ilikuwa ni nini? Ili tuweke haya mambo wazi, tuone kama tutamsaidia huyu Osoro ama ni nini tutafanya.
Nakubali nilimuita kilema. Hiyo ni makosa kubwa sana, sasa naona ni makosa. Kama vile babangu alivyosema, shetani na kutojua tu, kutokuwa informed. Nikamuita kilema, nilimkosea sana. Sasa hii kenye brother yangu anapitia, siwezi taka mtu mwingine yeyote apitie.
Very good. Ningependa hapo urudie kabisa hapo hivi. Na labda nikukaribie kwa sababu mimi na kipaza sauti watu wasikie. Rudia hiyo. Kenye brother yako anafanya nini?
Kenye brother yangu anapitia saa hii, siwezi taka mtu mwingine yeyote apitie.
Sikiza pale nje. Huyu ni dada ya Osoro, very normal, Na kwa sababu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu ninafungua familia yake yeye binafsi kwa nyumba yake yeye binafsi. Wacha Mungu asimame pamoja naye. Rudia hiyo kitu ambayo umesema.
Kenye brother yangu anapitia siwezi taka mtu yeyote mwingine apitie.
Kwa sababu ya nini?
Uchungu wenye ako nayo ana
Sikiza, kwa sababu ya uchungu ambao ndugu yake ako nayo. Nimewaeleza kuwa yule kijana saa hii haja zake zote anafanya akiwa pale pale. Meaning that yeye ako more worse than Naomi. Nyinyi mlikuwa mnahurumia Naomi, lakini ikiwezekana muone huyu kijana mtamhurumia zaidi.
Sahii sasa tumekuja tunataka apone. Nimeitikia makosa yangu, nilimuita kilema, nikamkosea na najua alisikia vibaya sana. Na sasa naomba msamaha.
Unazungumzia nini kuhusu fimbo ya Musa ili watu wajue ni nini kimefanyika? Hata mambo yanakoza, kwa sababu hii fimbo inaleta haki na hii fimbo ni uchungu, asua ikiwa wewe umeonyeshwa hii fimbo na ukaambiwa maneno kutoka kwa Dr. Ondigo kama yale vile ambavyo huyu kijana anayapitia yametokana kutoka kwa hii fimbo ya Musa. Na fimbo hii ya Musa ni uregesho. Na kwa sababu dada ya Osoro yuko hapa na ameconfirm, na babake yuko hapa, wameconfirm kile Osoro anapitia is very painful. The happiest thing is that wamekubali kuwa kile ambacho walichofanyia Naomi was very painful. On behalf of Naomi, kwa sababu Naomi nimemuita on the way, nataka niambie watu pale nje, nataka kuwaeleza tu, niwaambie tu kwa ufupi kuwa usiai tusi mtu kama ungali uko katika uso huu wa dunia, kwa sababu kile ambacho unachofanya hapa duniani tutalipana tu hapa hapa hapa. Mtu asikudanganye kuwa ati kuna malipo pale juu mbinguni. Kule mbinguni kutakuwa na kazi ingine tofauti. Kule mbinguni hakuna kwenda kusameana, misamaha nini, kile ambacho ulichonitendea, kile ambacho nilichokutendea ni hapa hapa kwa hii dunia, kwa hii dunia ambao tunaokanyaga. Na ndio sababu wakati mwingi nikitaka tuunganike na mchanga, kama vile ambavyo umeona tumeshikilia mchanga wakati ambapo tulikuwa tunamuita Mwenyezi Mungu. Huo ni utukufu ambao familia mingi zimetamani. Nasema nini? Mzee ako hapa amelia, amesema Osoro ako hali mbaya. Sasa wewe kama Mama Naomi unawajibu nini mwanzo, kabla hatujaingia kwa msamaha ama kabla hawajaomba msamaha? Sasa ule, kwa sababu ule wakati mwingine waliomba msamaha ambao haukukuwa msamaha, lakini leo hii kulingana na fimbo ya Musa inanionyesha msamaha wao ni wa ukweli, maana tayari nishaona. Lakini kabla hatujaingia kwa ule msamaha, unawaeleza nini kuhusu hali ya Osoro?
Mimi ile kitu naweza waambia ni walitudhalilisha sana. Hawakuwahi ona hao wanaweza fika mahali wamefika. Naweza waambia pole kwa Osoro kenye anapitia, sababu si kila mtu ako na hiyo roho mbaya yenye mlikuwa mnatuchekelea. Mi naweza waambia pole. Kitu ingine,
Mzee, si ungekuwa umeshasema asante kwa hiyo tu, hiyo pole.
Yeah,
Eh?
mimi nafurahi sana kusikiliza namna yeye amesikia kama mzazi, namna mtoto yanga anapitia sasa saa hii. Mimi nakushukuru sana Mama Naomi, nakushukuru sana.
asante. Karibu, karibu.
Ndio.
Tuko hapa tusaidiane, hatuko hapa tuchekeleane.
Tuko hapa tuone watoto wetu wamesimama venye walikuwa.
Sikiza hiyo. Hii hapo imenifurahisha. Watoto wetu wasaidiane, wasimame. Ijapokuwa sijasema warudiane, labda ujue kuna mtu pale anaongoja aseme daktari waeleze ama wa command warudiane. Hapana, hiyo siwezi fanya. Mimi ile kitu nimefurahi nimesikiza kutoka kwa huyu mama, msamaha na wafanya nini watoto wetu, kwa sababu hawa ndio watoto wanaangalia. Unajua mzee kama huyu kuongea na huruma vile, ashajua ni nini kijana yake anapitia. Na nimewaeleza kuwa hakuna kazi ngumu kama mtu mzima kufanya haja zake zote mbili pale mahali ambapo amelala. Nafikiri huyu mama alipitia, so hebu elezea hiyo hali inakuanga aje?
Ilikuwa ngumu sana.
Hebu waeleze. Ehe.
Sababu mtu mzima ulikuwa na nguvu zako tu, lakini uko tu pale kwa kitanda, hakuna kenye unaweza jisaidia, huna hata sauti ya kuitana. So najua venye Osoro, najua yenye napitia. Mimi pangu tu mimi mwenyewe najua yenye Osoro anapitia, na ndio maana niko rahisi kuregeza kamba nimsamehe na nikubali msamaha wenyu. Nilipitia mengi, nilipitia mengi ya uchungu, ya aibu, na sasa ndio huyu mimi nimesimama, sio kwa nguvu zangu. That's why naregeza tu kamba nisamehe na nikubali msamaha yenyu, sababu si nguvu zangu nilipona, ni nguvu za Mwenyezi Mungu, kukuwa na imani kupitia Daktari Odingo nikapona, kupitia fimbo ya Musa nikapona, na sasa ndio huyu mama, mimi Mama Naomi nimesimama.
Asante sana Mama Naomi,
Karibu sana.
sababu kitu mzuri umeelewa ati kila mtu anakosea
Ni kweli.
kwa duniani hii. Kama kabla kupitia kwa mashida hawezi elewa.
Kabisa.
Sasa saa hii mimi kama mzazi, hata kama nilikuwa niko mzee, lakini kusoma bado tunasoma.
Kweli.
Hata mtoto ya miaka 10 anaweza kusomesha wewe kitu cha kufanya. Kitu ambao nimeelewa ama masomo nimepata kwa nini hii ambao shida hii amefika, amenifundisha masomo mingi sana.